Humu hamna kitu.
Bwana nenda tu maana baba hataki. Nenda tu bwana babangu hataki.
Sikia nikwambie, nisikize nikwambie. Kama unamtaka babako, baki na babako.
Wewe koma.
Kama unanitaka mimi, nifuate.
Ya Mungu. Ila kwa kweli. Dunia hii. Yaani dunia ya Mungu, ukiwa na toto la kiume, Mwenyezi Mungu akikujalia upate toto la kiume lijali. Halafu liwe msomi msomi limesoma soma. Matokeo yake baadaye mambo yatakuwa mazuri. Lakini anyway. Huyu mjukuu wa mzee Ngalima yuko wapi huyu? We Kikoti! Mwanangu na siku hizi anabadilika badilika. Alikuwa mnene sasa hivi naona kama anakonda konda vile anaishaisha hana mawazo huyu. We Kikoti! Wewe!
No.
Unafanya nini huko wewe?
Ah, acha tu baba.
Mbona una sabuni ya kufulia ya unga? Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza mwanangu. Baba vipi?
Ah, hii si mimi, yani hapa mimi nilikuwa natafuta sabuni ile ya kuogea. Sasa nikaona nikaiona hii ya unga, lakini hata ya unga yenyewe hainitoshi. Sijui panya wana meza.
Sasa sabuni yangu kuogea, sabuni yangu mwanangu, si utachubuka. Na ninapokujua wewe mwanangu ukiingia bafuni wewe. Masaa mawili, masaa matatu. Si unafanya kazi gani mwanangu wewe?
Ah, huwa nafuafua kule na mazoezi. Huwa nafanya mazoezi baba.
Ndio haya niambie, what is this, what happening, what your problem?
Ah, unajua baba, mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Bila shaka hata ndevu hizi huwa zinafanana. Si unaona?
Naziona mwanangu wewe.
Sasa huwa wewe kila siku
Tunafanana fanana Kama ushakuwa mtu mzima vipi tena kwa hiyo?
unajua bwana, mimi hapa niko na shida ile sabuni ya kipande ile. Huwa ona nikaga kuhusu mazingira fulani. Huwa sabuni zinaisha. Mimi ndo malizaji sabuni.
Wewe mwana wewe. Ndio maana naona sabuni zinaisha kufa kwenye nguo zako sioni kama umefua. Kumbe sabuni zangu zinaisha chooni.
Babangu we. Si unakumbuka ile siku ile ulikuwa unasikia Fatuma, Fatuma, mguu mmoja juu.
Kumbe pale uko kazini pale.
Mimi nilikuwa kazini.
Ndio unamaliza sabuni pale. Wewe mwana wewe, wewe mwana wewe.
Ndio nilikuwa nafua.
Tunafanyaje mwanangu?
Sasa baba, unajua mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Na hata ndevu hizi zinafanana, unaona?
Inaonekana. Ni kweli. Kwa hiyo tunafanyaje mwana wane?
Baba. Mimi bwana sasa hivi baba bwana nataka nioe.
Hilo jambo la maana hilo.
Maana
Na mimi nitaepuka na sasa za kununua sabuni.
kweli maana hasara zimezidi, yani sometimes unahisi kama vile jini ndo anameza sabuni.
Umeona sasa?
Ni mimi kabisa babangu, yaani kwa sababu yani mpaka sasa hivi nishamaliza watoto kama 10.
Sasa Ushaua.
10 afu unajua tena huu mguu mmoja amekaga juu kule, yani sometimes unasikia kelele chooni. Fatuma.
Sawa. Wewe mwanangu, wewe unataka uoe sasa hivi, uepukane na majambo hayo.
Baba nimechoka yani maana kila kitu
Lazima uchoke na inaumiza hiyo sometimes unakuta feelings zako zinakuwa kama vile akili zako zinakaa ovyo ovyo, unafikiria fikiria mambo ya ajabu ajabu.
kabisa, na ndo maana
Ndio maana watu wazima wanabaka kwa mambo kama hayo. Na ukibaka ndio hivyo miaka 30 jela.
yani kabisa
Mwanangu, ngoja nikutafutie mke uoe.
kabisa maana
Nikutafutie mwanamke mzuri kwa raha zako uepukane na matatizo.
sasa baba, mimi mwanamke tayari ninaye.
Naye
Tayari nishamtafuta. Mzuri huyo mtoto nakwambia huyo, yani mwenyewe ukimuona unasema baba hapa hili ndio jiko.
sasa kumbe mwanamke mwanangu naye unanimalizia sabuni tu bafuni.
Sasa
What happened lakini? Kwa hiyo mwanamke unayo.
naye
Sasa tukamlete tu na mimi nimjue.
au vipi?
Kamlete aje hapa jitambulishe nimtambue. Kwani babako bonge la handsome boy, handsome boy HB.
Kabisa.
Nisije nikamkuta barabarani nikamtongoza tena ikawa home tuna mwanawe. Ndio maana yake. Kamlete.
Haya baba.
Kamtafute mpaka umpate.
Basi sasa mimi ngoja mimi niende kwanza.
Nenda. Kamlete.
Haya.
Hiyo sabuni ndio nayo wapi?
Nitakwenda kufanya mazoezi, ngoja nakuja nayo sasa hivi.
Wewe mwana we, na miuli yako kabisa shombi ujiangalie.
Baba mazoezi.
Hai. Ibada za mwanzo mwanzo zina matatizo hizi. Kumbe ndo maana sabuni zinaisha mche mzima, nikileta hata wiki haijafika sabuni imeisha. Mche umeisha. Kumbe anafanya mambo yake bafuni. Leo kazi ninayo, bora aoe.
Baby, leo nina bonge la surprise.
Yes baby. Nipe.
Kweli? Mimi nataka leo nikakutambulishe kwa baba. Baba yangu Kingwendu, Kingwendu, kiswaswadue. Haya.
Nyimbo nzuri umeimba vizuri, lakini ni telefoni unamaanisha nini?
Ah, unajua anamaanisha nini? Babangu wa kila siku analalamika sabuni zinaisha.
Sabuni zinaisha?
Hey. Huwa mwenzako bwana, nikiwaga nikikukumbuka tu. Sawa bwana. Huwa nakuta hisia, unakuta kule bafuni nini wewe, yani mambo fulani masturbation.
Jamani, sasa kwa unapata shida utakasema mpenzi wako mimi nipo kama hivi muda wote tu. Yaani simu moja au unanifuata mpaka Uswazi. Nakuja, unanidadavua, unanani, unapigaje masturbation jamani kweli?
Na ndio maana leo nataka tuende.
Unachelewa wewe tu. Mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri kwa hamu kupelekwa ukweni. Nataka nikae kwenye nyumba nikipita kila mtu, mbona sipati picha? Kwanza unaona nilivyo?
Yaani
Yaani nakwambia twende sasa hivi kwa. Twende basi.
Kigoma.
Ulinipenda mwenyewe kutoka mwako moyoni. Vipi unanimwaga mwenzako maji shingoni? Unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Utamuka sina mpango nitafute mimi. Oh, sema baby, nimekukosea nini? Nieleze basi na mimi nipate kujua. Ila kwa kweli, hiyo inapenya hiyo. Hiyo kama niingia studio mwanawane nimkute studio Bide. Au nimpate producer nani yule namuita si kinani yule. Noma hiyo.
Pazuri jamani. Pazuri jamani. Wow, bambu.
Sasa
We, mkwe
huyu babangu. Huyu ndo babangu, baba. Baba ndio chaguo langu.
Yaani hilo ndo chaguo lako wewe hili.
Baba, mtoto.
Mtume roho yangu. Humu hamna kitu mwanangu. Yaani kwa haraka haraka tu nimemwangalia hamna kitu. Huyu sio mwanamke huyu. Wewe kufika na kufika tu kaanza kunichumu, kanichezea chezea zina nini? Huyu sio mwanamke. Nilikwambia mwanangu wewe, ngoja nikutafutie mwanamke mzuri, mwanamke mwenye hekima zake na busara, mwanamke mwenye kujulikana, mwanamke mwenye kufundwa na wazazi wake aliyofundika. Haya mwanamke gani huyu? Mwanamke mwe huyu.
Ah, huyu
Kufika ni kufika tu kaanza kunikumbatia, kaanza kunichumu. Mwanamke huyu anamchumu mkwewe.
kumbe ndio chaguo langu.
Wewe una wazimu wewe, mwehu wewe.
Mimi sijaona tatizo. Tunaishi kisasa sasa hivi mkwe wangu.
Mimi sijaona tatizo.
Mimi sijaona shida. Mimi ndo sasa shida iko wapi?
Shida iko wapi uioni?
Mimi ndo kwanza leo nimekuja hapa ukweni.
Shida iko wapi?
Nitaanza kufanya usafi, nitafagia ndani, nitadeki, nitakufulia mkwe wangu na kufanyia massage na kunyoa ndevu.
Ah wewe. Wewe tena unikome, wewe unikome.
Jamani, nitakufanyia massage.
Uwe na adabu na heshima na mkwe, mimi mkweo. Na mkwenye sikutaki mkwe gani wewe? Huna lolote wewe. Mwanangu, hamna mtu humu.
Baba.
Humu hakuna mtu humu, umevaba humu, hamna lolote humu. Huyu sio mwanamke, nimekwambia kabisa. Lekanaganangwe. Wasukuma wanasema lekanaganangwe.
Ndio.
Yaani achana naye kabisa huyu.
Niachane naye kabisa.
Humu hamna kitu, umevaba humu.
Sasa acha na mimi vipi? Kwani shida nini mkwe? Nitawahudumieni wote. Shida iko wapi? Wote nitawasaidieni kila mnachokitaka nitawapeni.
Ah, wewe huyu babangu bwana kabisa, basi wewe nenda tu, maana baba mwenyewe hataki, bwana nenda.
Niende wapi sasa? Mimi hapa nishafika. Nimeletwa ukweni kutambulisha. Shangaa mkwe anitaka kwa sababu gani unitaka kati mmoja ukweni?
Bwana.
Mkwe gani macho kama panzi mwewe? Mjicho kama panzi.
Jamani, ba mkwe naondoka jamani. Eti mkwe wangu.
Wewe koma wewe.
Ah jamani mkwe.
Tuheshimiane. Nitakupakaza makofi muda si mrefu. Yaani nitakutandika makofi muda si mrefu. Mpuuzi wa maisha wewe.
Bwana nenda bwana, babangu wala hakutaki bwana, nenda.
Anitaki vipi? Nitakuhudumia wewe. Nitamhudumia mpaka ba mkwe.
Kutuhudumia huduma yote hiyo vipi?
Bwana wewe nenda tu, babangu wala hakutaki bwana, nenda bwana, nenda.
We toka. Nimesema toka, nenda zako, toka.
Jamani, mmoja kutambulisha ukweni.
Nitakutandika makofi sasa hivi, toka. Mambo hayo mfanyie mjinga mwenzio, sio mie.
Jamani.
Wewe, achana naye huyu. Huyu sio mwanamke huyu. Humu hamna kitu.
Bwana nenda tu, maana baba hataki. Nenda tu bwana, babangu wala hakutaki.
Sikia nikwambie, nisikize nikwambie. Kama unamtaka babako, baki na babako.
Wewe koma wewe.
Kama unanitaka mimi, nifuate.
Unamwona mwana mwanamke alivyokuwa malaya? Unamwona mwanangu hamna kitu mule. Hamna kitu humo. Pumbavu, achana naye. Umeona? Anifanyia vitu vya ajabu ajabu, ananitia majaribuni mimi baba yako, umeona? Na baba yako mimi lijali bonge la ensemble, ananitia majaribuni. Nini?
Baba yeye.
Nini?
Mapenzi yamenizidia. Ngoja nifuate nyuki mnikale asali.
Yeah. Upate nyuki ukalia asali, upate nyuki ukapate manundu.